Ameangazia taarifa za usalama barabarani kule Kakamega na pia Nakuru. Lakini Mapesa aliingia mjini kusakasaka na kupata ripoti ambayo itaangazia masuala ya usalama barabarani kati ya mwaka 2021 hadi mwaka wa 2030. Tazama.
I'm sure you're taking notes. So before
Visa vya ajali barabarani vimeongezeka nchini kwa kiasi cha kutisha, huku wengi wanaohusika katika visa hivyo wakifariki na wengine wakiachwa na majeraha. Mashirika sasa yamejitokeza katika kupambana na visa vya ajali nchini na zaidi, likiwemo shirika la Hatua kwa Usalama Barabarani na la madereva mahiri pamoja na wadau wengine.
To something that they will do in their sector to make, because here we are not here to blame. We are here to look at what can each of us do, and we all have different resources that we can put together. Commit to what it is that your sector can do, and therefore tell us what it is that it will make it easier for your sector to perform.
Mashirika haya leo yamekabidhi Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Usafiri nchini NTSA ripoti na mpango wa kupunguza ajali nchini.
Drivers should not only slow down when they see children, they should slow down around all schools. The government should make sure that the speed around all schools is 30 kilometers per hour or less. Let's all support the Decade of Action for Road Safety from 2021 to 2030.
Ripoti hiyo iliweka wazi kuwa Wakenya 3192 walipoteza maisha barabarani mwaka wa 2020. Idadi hiyo imeongezeka kufikia 3844 mwaka huu wa 2021. Viongozi na wadau katika mipango hii wameomba taasisi za serikali zinazohusika na masuala ya usafiri kufanya kazi kwa pamoja ili kufaulu lengo lao.
We should come together as the stakeholders and focus on the matters of safety on our roads. Training is the most important thing that we can do. And when we invest in training, I'm sure our people will understand how to be safe on our roads.
Wakenya pia waliomba kusaidia mashirika katika kupunguza ajali barabarani kwa kuwa waangalifu katika matumizi ya barabara kila wakati. Samuel Msumba aliyemwakilisha mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Kitaifa ya Usalama wa Usafiri nchini alibaini kuwa tume hiyo iko tayari kufanya kazi kwa pamoja ili kudhibiti ajali nchini.
There's so much we are doing with the SACCOs and companies, particularly errant drivers. Anytime we have found errant drivers, we have dealt with them. And you like rightly put it, the focus now we are really getting to the driver himself. Yeah. And anytime you get our call, we always ask you, produce that driver.
Bwana Msumba aliahidi kuwa NTSA imeweka mikakati ya kutoa mafunzo ya kisasa kwa madereva na wahudumu wa bodaboda ili kuwapa uwezo wa kuepuka ajali na kuimarisha usalama wa usafiri. George Mapesa, Runinga ya KU.